Hii ni Live TV na karibu katika udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni Ijumaa ya tarehe 14 mwezi wa 4 mwaka 2023. Siku nyingine nzuri kabisa tunakutana kunako udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Bila kupoteza wakati, tunaanza udondozi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenyewe habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni serikali yasitisha mikopo ya 10% halmashauri, yasikia kilio cha wabunge, maofisa masuhuli kikangoni. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika TIC yasajili miradi ya trilioni 3 miezi mitatu, itazalisha ajira 16,440, Machi pekee kutoa ajira 7,714. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika serikali yatoa msimamo mabasi kusafiri usiku, habari katika ukurasa wa 8. Spika waliotajwa na CAG hawatapona, habari katika ukurasa wa 3. Bei za mazao chini, vifaa vya ujenzi juu, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Habari Leo, habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni JK ataka Watanzania wamwombee Samia, habari katika ukurasa wa 3. Baba adaiwa kuua mtoto wake mlemavu, habari katika ukurasa wa 7. Vijana 1000 waomba kulipiwa mahari, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika muuaji mbakaji wa Afrika Kusini arejeshwa kwao, habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mpango wa Charuka aonya misafara ya viongozi kuwa kero kwa wananchi kwa kufunga barabara, amwagiza IGP Wambura makamanda wa mikoa nchini kutofanya hivyo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Upigaji wasitishe mikopo walemavu vijana wanawake, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika mafuriko ya vijana kuomba ufadhili wa mahari ya shtua, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika ripoti ya CAG bado ya moto, spika atoa msimamo bungeni, habari katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika sakata la ununuzi wa Tanga Cement lachukua sura mpya, habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Pata nakala yako gazeti Mwananchi ili uweze kusoma kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimeandikwa kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Tulitazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni mazingira ya ufanyaji biashara ya Ikuna World Bank yapongeza juhudi za kuvutia ushirika sekta binafsi kukuza uchumi na maisha ya Watanzania, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Kikwete ahimiza Watanzania kumwombea Rais Dr. Samia, habari katika ukurasa wa 4. Gazeti hili limeandika serikali hakuna mkopo ulioshindikana kulipwa, habari ni katika ukurasa wa 9. Maboresho yaongeza tija utendaji wa mahakama, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Majira, habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni bunge lapewa ruksa kujadili ripoti ya CAG, habari katika ukurasa wa 9. Watatu kortini jaribio la mauaji ya Kigogo, habari katika ukurasa wa 4. Wakenya 32 wahukumiwa miaka 10 jela Uganda, habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti Majira limeandika Aweso awatoa hofu wananchi Mwanza. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Pata nakala yako gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tulitazame sasa gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni spika aipa mzigo serikali ushoga, atakaichunguze ukubwa wa tatizo, Majaliwa atoa neno. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. LHRC yataja mikoa 6 vinara mauaji ya wanandoa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Wanafunzi wanaougua himofilia wasichapwe, habari katika ukurasa wa 3. Gazeti hili Yaliyomo limeandika serikali yasimamisha mikopo halmashauri, habari katika ukurasa wa 4. Wasomewa mashtaka 460 kwa saa 5, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika serikali yatoa ufafanuzi kikokotoa asilimia 33, habari katika ukurasa wa 5. Nipashe limeandika JK ataka wa Tanzania umwombea Rais Samia, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Nipashe kwenye ukurasa wake mbele michezo limeandika Nabi amkabidhi majukumu Baka, habari katika ukurasa wa 24.
Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Tutazame sasa gazeti Uhuru ukweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Hakuna kigogo atakayesalimika, waziri mkuu asisitiza serikali ya awamu ya 6 haitamfumbia macho yeyote atakayebainika katika matumizi mabaya ya fedha na mali za umma. Serikali kuimarisha upatikanaji wa taarifa pindi jamii inapobaini uwepo wa vitendo vya ukatili dhidi ya watoto na kuchukua hatua za kisheria kwa wanaobainika. Habari katika ukurasa wa pili. Chongolo ashusha neema vyombo vya habari CCM, habari katika ukurasa wa 3. Paula mkupuo kwa staafu unaongezeka, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika Rais Dr. Samia apongezwa kwa kuimarisha demokrasia nchini, habari katika ukurasa wa 4. JK amshukuru Rais Samia kufuturisha yatima Pwani, habari katika ukurasa wa 3. Watumishi halmashauri wadaiwa kupanga njama kumuua ofisa utumishi, habari katika ukurasa wa 3. Spika aiagiza serikali kufanya utafiti sheria za makosa ya kujamiiana, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Kikwete afunguka uongozi wa Samia, aungwe mkono kwa kazi anayoifanya. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Wabunge ruksa kujadili ripoti ya CAG, Dr. Tulia atoa msimamo mzito kwa wabunge. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Gazeti hili limeandika masharti 8 kuwachuja vijana 1000 walioomba kulipiwa mahari. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Serikali yasitisha utoaji wa mikopo ya 10%. Habari kwa urefu zaidi ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Baba aua mtoto wake mlemavu kwa kumfukia porini. Habari katika ukurasa wa 3. ATCL yafafanua mabadiliko safari za ndege. Habari katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo nimeandika gazeti Tanzania Leo. Lakini pia Tanzania Leo limeandika serikali, taarifa ya CAG tayari imeanza kufanyiwa kazi. Habari katika ukurasa wa 2. Tutaendelea kuwekeza fedha sekta ya kilimo, Dr. Mchemba. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele ni ripoti ya CAG, Rais Dr. Samia acharuka, asimamisha utoaji mikopo kwa vijana katika halmashauri. Waziri Mkuu Majaliwa asema usitishwaji huo utaanza Aprili hadi Juni. Habari katika ukurasa wa 4. Fahamu namna ufugaji bora jongoo bahari. Mtaalamu na mkufunzi wa ukuzaji viumbe Victor Kaiser aeleza hatua kwa hatua zinazotakiwa kuchukuliwa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Jamvi la Habari limeandika Waziri Mkuu, sheria za Tanzania zinakataza vitendo vya ulawiti. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako, pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Jamvi la Habari linatupa nafasi ya kutazama habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani Jumaa ya leo. Na mikononi mwangu ninalo gazeti Champion lenyewe limeandika Nabi awapa Mayele Musonda siri mpya za Inonga, Kariakoo Derby. Pointi za Simba ni 60, pointi za Yanga ni 68. Kitawaka. Mabao ya kufungwa ni 60 kwa Simba, wakati mabao ya kufungwa ni 50 kwa Yanga. Ni Jumapili Aprili 16 saa 11 kamili jioni. Mabosi Simba wahamia kambini, beki wa kazi Yanga apewa baleke. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Morrison akabidhiwa Simba, apewa kazi maalum. Mtunisia atoa tamko. Inonga Manula fiti kwa vaa Yanga Sports Club. Yanga ubingwa hautono bila kuwafunga Simba Sports Club. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Championi Jumaa ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na hivi ndivyo ambavyo nakamilisha udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Live TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.